Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza kabisa naomba nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai na siha njema pamoja na kutupatia nafasi ya kukutana hapa kwenye hafla ya kufunga mafunzo ya awali ya Jeshi la Polisi kozi namba 1 ya mwaka 2023 2024. Aidha, sina budi kukushukuru wewe binafsi kwa kukubali mwaliko na kuja kufunga mafunzo haya, kwani tunatambua una majukumu mengi ya kitaifa, lakini kwa upendo mkubwa kwa jeshi letu umetenga muda wako na kujumuika nasi katika sherehe hii. Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, tunakushukuru sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nitumie fursa hii pia kuishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa upendo wa dhati kwa vyombo vya ulinzi na usalama, ambapo Jeshi la Polisi tunaendelea kushuhudia maboresho makubwa ya mazingira ya kutendea kazi ikiwemo ujenzi wa majengo mapya ya kisasa, manunuzi ya vitendea kazi vya kisasa ikiwemo magari, boti, pikipiki na mengine mengi. Aidha, shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kutoa nafasi za ajira mpya na kuwapandisha vyeo idadi kubwa ya maafisa wakaguzi na askari kwa kipindi cha miaka mitatu alichokaa madarakani, ikiwa ni pamoja na kuboresha maslahi ya maafisa askari na wakaguzi. Hakika hii imekuwa chachu ya kuongeza tija na ufanisi katika utendaji wa kazi zetu za kila siku. Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia hadhara hii naomba nifikishe salamu kwa Watanzania wote kuwa nchi yetu ni salama, ina amani na utulivu wa kutosha sana. Vile vile Jeshi la Polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, wananchi pamoja na vyombo vya utoaji haki, kwa pamoja tunaendelea kuimarisha mashirikiano ili kuhakikisha usalama wa raia na mali zao unadumishwa kote nchini, na amani tuliyorithi tunairithisha kwa wengine, na taifa letu tunaendelea kuwa kisiwa cha amani na kimbilio la wageni kutoka pande zote duniani. Mheshimiwa mgeni rasmi, Tanzania kama zilivyo nchi nyingine kote duniani tunaendelea kukabiliana na aina mbalimbali za uhalifu wa kisasa kama vile uhalifu wa kupanga na unaovuka mipaka, ikiwemo biashara haramu ya usafirishaji wa binadamu, yani human trafficking, uhalifu wa mtandao cybercrime, utakatishaji fedha. Uhalifu huu kwa kiasi kikubwa umetokana na utandawazi unaochagizwa na kasi ya ukuaji wa teknolojia ya habari na mawasiliano. Vile vile kama jamii tunakabiliwa na uhalifu unaotokana na mmomonyoko wa maadili, ikiwemo kuendekeza mila na desturi potofu, unyanyasaji, ukatili na udhalilishaji wa wanawake na watoto. Vile vile jamii yetu inaendelea kukumbwa na changamoto ya mauaji kutokana na wivu wa mapenzi, kujichukulia sheria mikononi na kulipiza visasi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kutokana na changamoto hizo za kihalifu zinazotokana na mmomonyoko wa maadili, Jeshi la Polisi limeendelea na tunaendelea na jitihada za kubuni miradi mipya ya polisi jamii yenye dhumuni la kutokomeza mazalia na visababishi vya uhalifu kuanzia kwenye ngazi ya familia. Vile vile serikali imeendelea kuwekeza katika miundombinu na teknolojia ya kisasa ili kukabiliana na uhalifu wa kupanga na unaovuka mipaka, yani transnational organized crime, ikiwemo kudhibiti usalama wa mifumo ya kielektroniki na kudhibiti mipaka kwa kutumia mifumo ya kisasa ya kielektroniki na ongezeko kubwa la magari maalum ya kufanyia doria la kisasa. Mheshimiwa mgeni rasmi, Siri ya kutokomeza uhalifu ni kupanda mbegu ya wema kwenye jamii na kuweka mikakati thabiti na shirikishi ya kukabili changamoto iliyopo. Jeshi la Polisi tumejipanga na tunaendelea kutoa elimu na mbinu mbalimbali za kukabili uhalifu unaotokana na mmomonyoko wa maadili, na niwahakikishie umma kuwa tuko imara na hivi sasa tumetanua wigo wa mashirikiano na taasisi za serikali na zisizo za serikali, vyombo vya dini, wanasiasa na asasi za kiraia. Waswahili wanasema kidole kimoja hakivunji chawa. Mwanzilishi wa jeshi la polisi la kwanza la kisasa London Metropolitan, Sir Robert Peel mwaka 1823 alisema, na nukuu, "Polisi ni jamii na jamii ni polisi." Maneno haya yako kwa Kiingereza, nimeyatamka kwa Kiswahili. Sir Robert alisema polisi ni jamii na jamii ni polisi. Hii ina maana kuwa kila mwanajamii anao wajibu wa kushiriki katika juhudi za kushughulikia uhalifu na kuhakikisha amani na utulivu vinatamalaki kwenye taifa letu. Aidha, ili kupunguza mzigo kwa jeshi la polisi wa kupambana na uhalifu, wazazi na walezi wote mliojumuika nasi na mnaosikiliza hotuba hii kupitia vyombo mbalimbali vya habari, hamna budi kuwalea watoto wenu katika njia iwapasayo, kwani uhalifu unaanzia kwenye ngazi ya familia. Mheshimiwa mgeni rasmi, hadhara yote tumeisikia, hadhara yote hii iliyoko hapa tumeipata taarifa ya mafunzo yaliyotolewa na kamanda wa shule yetu ya polisi Tanzania hapa Moshi, ambayo imefafanua kwa kina mafunzo waliopewa wahitimu hawa. Kwa kifupi, mafunzo hayo yamewajengea uwezo wa kufanya kazi kwa weledi, ukakamavu na kuweka msisitizo kwenye nidhamu na uadilifu wa kazi za polisi. Shule imemaliza jukumu lake, imewafundisha na kuwachuja vizuri. Sasa tunawapeleka vituoni kwenda kufanya kazi. Wahitimu, hongereni sana kwa kuhitimu. Ili kutimiza vyema malengo ya kazi ya kulinda raia na mali zao, na wasihi wahitimu wote mkayaishi yale mazuri yote mliofundishwa na kusimamia misingi ya jeshi la polisi, ambayo ni kutenda kazi kwa nidhamu, kusimamia haki, kutenda kwa weledi na kuwa waadilifu wakati wote wa utekelezaji wa majukumu yenu. Vile vile mkaishi kiapo mlichoapa kwa kuheshimu na kutii mamlaka iliyopo na kutoa huduma bora kwa mteja wakati wote. Bila kusahau, nitoe pongezi za kipekee kwa wakufunzi wote mkiongozwa na Commandant Senior Assistant Commissioner wa Polisi Ramadhani Mungu. Tunawashukuru sana kwa kutuandalia vema askari na tunawapongeza pia kwa kupokea askari wengine wapya ambao tunaamini nao wataandaliwa na watakuwa ni askari wazuri kama hawa tunaotoa leo hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, Jeshi la Polisi pamoja na kutekeleza majukumu ya kila siku, pia tunatambua kuwa mwaka huu wa 2024 mwezi wa Novemba nchi yetu itakuwa na zoezi la kufanya uchaguzi wa kidemokrasia katika ngazi ya serikali za mitaa, na pia mwaka kesho wa 2025 utakuwa ni mwaka wa kufanyika kwa uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani. Jeshi la Polisi tunao wajibu wa kuhakikisha kuwa amani na utulivu vinatamalaki wakati wote wa chaguzi hizi mbili, na askari wote tunadumisha na kuishi imani na uzalendo kwa taifa letu kwa kusimamia sheria na taratibu za uchaguzi katika maeneo yetu ya kazi. Eneo hili naomba nitamke wazi Mbele ya kadamnasi hii kwamba Jeshi la Polisi halitavumilia wala kuwa na huruma kwa mtu au kikundi cha watu kitakachovunja sheria kwa kisingizio chochote kile. Hatua za kisheria zitachukuliwa ili kuhakikisha jamii yetu inaendelea kuishi kwa amani na kutimiza wajibu wa kikatiba na haki ya kushiriki kikamilifu katika chaguzi. Kuwaibua wenye propaganda chafu na wasioitakia mema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuwapinge wote wenye nia mbaya ya kushabikia uhalifu ama vitendo vya uvunjifu wa amani ambavyo vingi vinachochewa na itikadi za siasa chafu zenye maslahi binafsi ya watu wachache walioko katika jamii zetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, natambua askari wahitimu wana shauku kubwa sana ya kusikia kutoka kwako na pia kupata nasaha kabla ya kuanza safari ya maisha mapya ya kusaidia harakati za kujenga taifa letu Tanzania. Kwa muktadha huo, naomba sasa nikukaribishe rasmi uweze kuongea na hadhara hii. Nidhamu, haki, weledi na uadilifu, msingi wa mafanikio yetu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Watoto 1500 wanahitaji msaada wa matibabu ya moyo katika taasisi ya moyo Jakaya Kikwete JKCI. Heart Team Africa Foundation kwa kushirikiana na JKCI wameandaa harambee itakayofanyika Novemba 2 mwaka huu katika hoteli ya Johari Rotana. Serikali chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imekuwa ikichangia asilimia 70 ya gharama za matibabu ya watoto, na sasa tunahitaji msaada wako wa asilimia 30 ili kutimiza matibabu haya. Mgeni rasmi ni Rais mstaafu Mheshimiwa Dr. Jakaya Kikwete. Tunaomba sekta za umma, binafsi, angels, wafanya biashara, balozi, vilabu vya michezo kuungana nasi. Unaweza kuchangia kupitia akaunti namba zifuatazo: Tia Nuru, Gusa Mioyo, Leta Matumaini kwa Watoto.